Aina ya mechi ambazo timu kama Geita Gold wachezaji huwa wanakuwa self motivated, hawahitaji tu alama tatu kwenye mchezo kama huu. Hizi ni aina ya mechi ambazo wanajipeleka pia sokoni. Unaweza ukashtukia mechi kama hii GEORGE MPOLE anapiga watu hat-trick msimu unaokuja na kwenda Young Africans. Kwa hiyo hiki kinaweza ikawa ni kitu kingine ambacho kinaweza kikawa motivate, lakini kuna faida kubwa moja tu kwenye kikosi cha Yanga. Wanao wachezaji ambao wamemachua karibu wote na wote wanafahamu kwamba timu inahitaji ubingwa msimu huu. Njia ya kuweza kupata ubingwa ni kushinda mechi kama hii ambao wanaenda kucheza nayo. Ukijaribu kutazama, wako wachezaji wengi ambao wamekuwa na consistency. Fiston Mayele, huu ni mchezaji ambaye amefunga mabao 9 lakini amezifunga timu 8 tofauti. Ukiachilia mbali mechi ya mwisho ambayo alifunga mabao mawili, mabao mengine yote kwenye ligi amekuwa akifunga bao moja moja. Kwa hiyo ana wastani wa kuzifunga timu nyingi zaidi pengine kuliko mchezaji mwingine yoyote kule, yoyote yule kwenye Premier League. Bado pia ukijaribu kutazama Geita hasa kwenye idara yao ya ushambuliaji, ukiachilia mbali GEORGE MPOLE, ni timu ambayo kama mnatengeneza mipango ya kuhakikisha kwamba GEORGE MPOLE hapati nafasi za kuingia kwenye eneo la mita 20, maana yake unapunguza possibility ya Geita kuweza kufunga mabao, na Yanga wanayo quality ya wachezaji wa mtindo huo wa kuweza kudili na mshambuliaji mwenye quality kama ya GEORGE MPOLE. So ni mechi ambayo nadhani Geita watakuja kuenjoy, watakuja kurelax zaidi, na pressure kubwa itakuwa kwa Young Africans kwa sababu wanahitaji alama tatu ili kwenda kutoa ubingwa wao. Lakini pia ukijaribu kumtazama Geita, anachokihitaji ni kusalia tu kwenye ligi kwa season ya pili, season ya tatu na season ya nne.
Nini tathmini yako kuelekea mbio ya kuwania kiatu cha ligi kuu msimu huu? Tunaona nafasi ya kwanza kutoka Namungo Lusajo pale, nafasi ya pili Mayele kutoka Young African, lakini nafasi ya tatu ni GEORGE MPOLE kutoka Geita Gold, na siku ya Jumapili Yanga dhidi ya Geita Gold, wafungaji hao wote watakutana katika mbio hizi za kuwania kiatu.
Katika wachezaji wanaocheza Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa, ukiachilia mbali Meddie Kagere na John Bocco, watu wengine wote ambao wamesalia wameendelea kubakia kuwa wapya. Na katika hili kundi John Bocco ndiye mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kufunga mabao kwenye season ambazo amecheza kwenye ligi kuu kuliko mchezaji mwingine yeyote. Bado yuko pale Simba, hajafunga bao lolote, lakini ligi inaenda kupinduka kwenye season ya pili. You never know. John amekuwa ni top striker. Wanahitaji mechi mbili tatu tu kuweza kubadilisha uelekeo. Meddie Kagere kwenye season 3-4 za hivi karibuni ndiye mchezaji mwenye wastani wa kufunga magoli mengi zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Anaweza asionekane kwenye ile top 3 na magoli yake matano, lakini bado Meddie Kagere ni aina ya mchezaji ambaye anaweza kuja kuwa surprise watu wengi. Lakini ukiachilia mbali hiyo, hii ni moja kati ya season ambayo inaonyesha heshima ya wachezaji wetu wazawa. Tunatazama kwenye ule msimamo, unamuona Lusajo yuko pale, ni kijana wa Kitanzania. Huko nyuma tumewahi kuwa na Simon Msuva ambaye kuwa top scorer karibu mara mbili akiwa na Yanga Africa, lakini pia amewahi kutokea Mrisho Khalfan Ngassa. Huko nyuma kabisa kina Musa Hassan Mgosi wamewahi kushinda tuzo hiyo. John Bocco last season alikuwa top scorer, ni mchezaji mzawa, na this season naona pia kina GEORGE MPOLE wanakuja taratibu, namba hazidanganyi, wanafunga magoli. Kwa hiyo ni alama nzuri kuona wachezaji wa Kitanzania wanaweza wakubatu na kukaa kwenye chati ya kufunga mabao, ingawa unaogopa wakati mwingine kuona moto wa Fiston Mayele na namna ambavyo anaandikisha mabao yake. Taratibu amekuja anafunga bao moja moja, ameanza kufunga mabao mawili, so possibly kama atatengeneza consistency ya kwenda kwenye mabao mawili mabao matatu, anaweza akawa ni mchezaji mwingine ambaye anaweza kuja kubato huku juu. Kwa hiyo bado kwenye hii mbio Meddie Kagere bado yuko pale pale, sijawahi kumtoa kwenye mbio za ufungaji bora kwenye ligi tangu amefika. Fiston Mayele amekuwa na uwiano mzuri, idadi ya mabao na mechi ambazo amezicheza. Lusajo anafanya vizuri sana, anahitaji kupata consistency walau ya kurudi kufunga mabao mawili matatu kuelekea michezo ambayo inakuja hapo mbele. GEORGE MPOLE, mechi dhidi ya Young Africans ni wakati wake mwingine wa kuweza kuwaonyesha watu kwamba sio tu anaweza akafunga pia timu ambazo zinapambana kuweza kutoa ubingwa wa msimu huu. So it's a good thing kuona combination ya wachezaji wazawa na wachezaji wageni wote wako kwenye mbio za kupigania kiatu cha mfungaji bora msimu huu. Tunajiandaa kwenda shule, mheshimiwa amesema turudi twende tukasome na elimu, ingawa wakati tunawapeleka wachambuzi kwenda shule tunapaswa tuwapeleke pia na viongozi wa TFF nao pia waende shule ili tusaidie mpira wetu wote.